Nyanja TV habari.
Akina mama wa vijiji vya Rogorogo na Itite katika wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma wanasikitishwa na vitendo wanavyofanyiwa na jeshi la uhifadhi wa misitu la wilaya hiyo. Wamedai kuwa maeneo wanayolima ni maeneo yao kihalali na kushangazwa na jeshi hilo la uhifadhi misitu limeingilia maeneo yao ya mashamba na kuweka kambi, ambapo wamedai kuwa ni kitendo kinachosababisha maumivu kwa wakulima, kuwa jeshi la uhifadhi la misitu limekuwa likitekeleza uhalifu kwa kuchoma kambi zao na vipigo vikali na kuwadhalilisha kina mama kijinsia, ikiwa ni pamoja na dhuluma zilizokithiri kwa wakulima hao. Bi Regina Mkuyu akionyesha masikitiko yake anatueleza haya.
Naitwa Regina Mkuyu. Sisi tunalima kwenye mashamba ya mababu zetu, lakini tunanyanyaswa sana. Wametuibia vitu. Nilikuwa na gunia mbili za maharage wamebeba. Wakikushika tu wanakubaka. Tunalala mapolini, tunapigwa, nyumba wameunguza, tumekonda na kulala nje, maumbu, mahoma. Serikali tunaomba mtusaidie, mtusaidie kwa kweli, tunateseka, hatuna amani. Kwa nini tuteseke? Mtusaidie. Watoto wamekufa sana kwa sababu ya kulala mapolini.
Kama hata bora hata wakimbizi. Kwa kweli tumeteseka sana humo. Mazao tumenyang'anywa, yani mazao hata yaliyobaki shambani wako wanavuna wanapeleka kwao. Maharage wameenda wameng'oa wamevuna, mahindi wako wanang'oa wanapeleka. Kwa hiyo mama yetu sisi tunasomesha watoto. Watoto wako vyuoni, wako shuleni, shule za msingi, sekondari, tumeshindwa kuwasomesha, chakula hamna. Shule ya msingi wanataka chakula cha kulia shuleni, sekondari wanataka chakula cha kulia shuleni, hatuna hata punje ndani. Tunaishije sisi, tunasomeshaje watoto? Mama yetu atusaidie, mama yetu kama anatusikiliza. Kwa kweli mtangazaji, tunaomba tunakutuma wilaya ya Kasulu au mkoa wa Kigoma utufikishie hili kwa mama yetu Samia, atusaidie mkoa wa Kigoma, atusaidie wilaya ya Kasulu vijijini. Tumeteseka. Watoto hawasomi, hawali shuleni, wanakula nyumbani kwa sababu chakula hamna. Nimepigwa sana, sina hata hela ya kununua dawa. Nimevundia ndani, napigwa kama mnyama. Mashamba ambayo ni ya ukoo, ya ulisi. Tunaomba, tunawatumeni wilaya ya Kasulu na mkoa wa Kigoma, mtusaidie kwa mama yetu, mtufikishie ujumbe huu. Tumeteseka sana. Na mwaka huu kuna wimbi la njaa sana. Na watoto hawatasoma, watarudi. Chakula hamna, ada hamna, tutauza nini? Maana mashamba hayo ndio yalikuwa yanatukomboa. Ni mwenyewe nilikuwa nimelima heka 5 na nategemea watoto waendelee. Kuna watoto wanaotarajia kwenda chuo. Ningeuza mazao mwaka huu wakaenda chuo, lakini nimekwama. Mtoto mpaka leo yupo hajaenda chuo.
Kwa Elidesa Kigabo Tandise, ni mkulima wa kijiji kinachoitwa Tike. Mimi nililima mashamba yangu huko Migezibiri, na mashamba hayo yaliniachia baba na mama wanaonizaa. Lakini cha kushangaza, walikamata basikeli yangu mbili lagishari, wakaingiza mwenye kambi, wakakusanya kuku, bata na nguo wakachoma. Tukakimbia tukatoka, na mtoto aliteuka mguu. Nikaenda nyumbani, mtoto nikamtibisha, baadaye nikarudi tena. Wakanikuta kule tena, wakaniambia, we mama mjinga, unang'ang'ania hifadhi. Na mimi kwa kweli niliwajibu nikisema, hili sio hifadhi, ni shamba la baba na mama alionikabidhi. Wakasema, we mjinga, toka. Wakanikamata, wakakamata na basikeli, walinileta mpaka hapo Kurugongo, wakanishusha, wakasema toa hela. Kweli nilikuwa na hela 380,000 Nikawapa, ila basikeli yangu walipeleka, wakasema wakati wa kuja kuchukua basikeli uje na hela. Kwa kuwa nilikosa hela, basikeli niliacha. Kwa kweli mimi nasikitika sana. Ningeomba Mama Samia anisaidie au atusaidie wote, kwa sababu tunanyanyaswa mashamba ya ulisi wa wazazi wetu. Sasa wanataka sisi watoto wasomeje na sisi tuishije? Mimi mzazi nina umri mbaya sana. Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa ulisi wa baba na mama, na leo hii wameninyang'anya mashamba. Nimelima, zilikuwa nimelima heka 14 na nimepalilia heka 12, mbili zimebaki, lakini wameninyang'anya. Na huku kijijini sikulima hata kaserusi wala robo, mali zote nilikuwa nimeagamiza kule. Sasa naomba Mama Samia anisaidie, asikie kilio changu. Nimenyanyaswa na watoto wanasoma, mpaka mtoto amesema kwamba mama, sisi tasoma tena. Tasomaje bila uniform, bila kalamu, wala daftari? Mimi naviacha. Nikambembeleza mtoto nikampeleka shuleni. Lakini Mama Samia, naomba nisikilize. Watoto mpaka wameacha shule, watoto mpaka wanalia. Na sasa hivi naishi kwa viazi, naenda kupiga yadi ndipo na nunua kiazi.
Mimi naitwa Paul wa Gideon. Tunalala nyumba ya hakuna neti. Tunaomba chakula atusaidie.
Katika safari yetu wilayani Kasulu, jopo la wanahabari lilifanya jitihada za kumtafuta mkuu wa wilaya hiyo Mheshimiwa Kapteni Isaac kujibia malalamiko hayo ya wananchi. Kwa bahati mbaya hakuweza kupatikana kwa sababu za ugonjwa, lakini pia hatukuishia hapo. Tulifika katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kigoma, lakini kwa bahati mbaya pia Mheshimiwa mkuu wa mkoa alikuwa safarini Dodoma kwa shughuli maalum za kiserikali. Nikiripoti kutoka wilayani Kasulu, Laurent William, Nyanja TV.